Naam, jambo mtazamaji, wapo unaungana nasi kwa sasa, tunaingia katika awamu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki, ambapo katika awamu ya kwanza tumekuwa na magavana Alex Tolgos wa Elgeyo Marakwet na gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago wakieleza kuhusu yale mashindano ambayo yamekamilika leo na kikosi kizima kutangazwa kile ambacho kitaelekea Rio kuwakilisha Kenya katika mashindano ya Olimpiki. Wametueleza kuhusu mikakati ambayo imewekwa na usaidizi ambao wanautoa. Tunaingia sasa katika awamu ya pili ya taarifa hizi za Dira ya Wiki, ambapo katika mizani ya wiki, mtazamaji, tunaangazia yale masaibu ambayo wanayakumba baadhi ya wanariadha. Tunaye mwanariadha mmoja Anthony Kipruto ambaye amezuru takriban miji 34 na kushindia Kenya tuzo nyingi ambazo unaona baadhi ya tuzo hizo ni hizi hapa ziko hapa studioni, lakini aliporejea aliingia katika ulevi chakari. Ni nini ambacho kilimfanya kuingilia ulevi? Je, alitumia vipi pesa zake kufikia kiwango ambapo sasa anaishi maisha ya uchochole? Ni nini ambacho anataka wanariadha wenzake wakiige ama wakitimize ili wasiingilie maisha kama hayo? Na je, angetaka tena kurejea katika riadha? Atakuwa akitueleza mengi zaidi katika sehemu yetu ya mizani ya wiki, ambapo pia tuna mwanariadha tajika Moses Kiptanui ambaye atatueleza mengi zaidi kuhusiana na uwekezaji kwa wanariadha. Ni usaidizi upi, ni ushauri upi ambao unahitajika ili wanariadha wa humu nchini kuweza kuwekeza na kuishi maisha ambayo wanaweza kujivunia, kwa sababu wanapokuwa katika yale mashindano kila mmoja anajivunia yeye Kenya, hongera wa Kenya, lakini wanaporudi baadhi yao wanaishi maisha ya uchochole, wanasahaulika, hawasikiki tena. Je, tatizo liko wapi? Kwanza kabisa lakini tuangazie vidokezo.
I've looked at the body and I can tell it is Kimani, though I cannot identify the body, the other second body.
Mwili wa mtu wa tatu wapatikana huku viongozi na mawakili nchini wakishutumu tukio la kuuawa kwa wakili aliyetoweka wiki jana. Tunakuletea picha za kipekee za basi lililoshambuliwa na magaidi kwa risasi katika kaunti ya Mandera ambapo watu 6 wameuawa.
Niko njaa hata siwezi karanga.
Kwenye mirindimo, Ruto atunga mistari mipya dhidi ya washindani wake wa CORD huku Aisha Jumwa sasa akigeuka kuwa mtunzi wa nyimbo za kizazi kipya.
Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeidah Koome, tukiwa tunakuletea taarifa hizi za Dira ya Wiki kutoka hoteli ya Boma Inn hapa kaunti ya Uasin Gishu. Tuanze kwa kuangazia taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo, na tunaanza na taarifa ambayo si ya kuridhisha, ambapo wiki mbili baada ya polisi watano kuuawa na magaidi katika kaunti ya Mandera, shambulizi jingine limetokea wakati huu likiwalenga abiria kwenye basi moja. Polisi wamethibitisha kuwa watu 6 wameuawa, huku kamati ya usalama katika kaunti ikiwaagiza Wakenya wasio wenyeji wa eneo hilo kutosafiri kwa basi hadi kumalizika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hamza Yusuf alipata picha za pekee za basi hilo lililoshambuliwa na sasa anatuarifu mengi zaidi.
Barabara ya Garissa kuelekea Mandera ni takriban kilomita 1000 na ni sehemu inayotambulika kuwa na vichaka vingi, hivyo basi labda kurahisisha mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa wanamgambo wa Al-Shabaab. Hii ndiyo basi lililoshambuliwa mapema hii leo katika barabara ya Elwak kuelekea Wargadud lililokuwa na abiria 70. Watu 6 walifariki papo hapo, mmoja wao akiwa dereva. Hatua hii inajiri dakika chache baada ya basi jingine linalomilikiwa na kampuni ya Ecoach kuvamiwa, ikiwa bado haijabainika idadi rasmi ya waliofariki. Wakati wa makabiliano, nilipigiwa simu na mmoja wa abiria ambaye kwa sasa nitabana jina lake kwa sababu ya kiusalama.
Approximately wako karibu watu 10 hivi, maanake kulingana na kama 10.
Umesema?
Ni watu kama 10 wamejipanga kwa barabara upande ya juu na ya chini, pande zote ya barabara.
Dakika chache baadaye nilijaribu kumtafuta kwa ufafanuzi zaidi, lakini sikumpata.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Mjini Garissa jamaa hawajui wa kusema nao.
Mama huyu ni mzazi wa mmoja wa dereva la basi. Hapa kwa lugha ya nyumbani ananiuliza iwapo kamera zetu zitasaidia kunasa kinachoendelea ndani ya basi hilo.
Mtazamaji, mojawapo ya basi ambayo yameweza kuvamiwa, wenyeji ambao ni wakazi wa hapa bado wanasubiri taarifa kutoka kwa vyombo vya usalama, kwa sababu wanasema hawana taarifa rasmi kuhusiana na yaliyotokea, kwa sababu tunakisiwa kwamba katika eneo hilo la Wargadud hakuna masafa ya kuwezesha mawasiliano. Kwa hivyo imeweza kukatiza shughuli nzima ya jamii hapa kuweza kujua taarifa rasmi kuhusiana na watu wao.
Shambulizi la hii leo limekuja wiki mbili baada ya maafisa 6 kuuawa katika eneo hilo kutokana na uvamizi wa Al-Shabaab.
They have really been hit very hard inside Somalia by the AMISOM forces. And KDF is one of the AMISOM forces. They have lost, recently they lost their commander. That guy, the Kenyan guy, Mohammed Kuno Gamadere, has been killed with his bodyguards. So they're even trying to revenge on behalf of their commander, Gamadere.
Kaunti ya Garissa, Wajir na Mandera zimekuwa chini ya ulinzi tangu tishio la shambulizi kutolewa na kundi la Al-Shabaab. Hamza Yusuf, KTN News, katika eneo la kaskazini mashariki.
Na mtazamaji, kwa wote waliofikwa na msiba tunawapa pole. Katika taarifa nyingine ni kwamba kisa cha hivi punde zaidi ambapo wanafunzi wa shule ya upili ya Givole kaunti ya Vihiga wanatuhumiwa kulichoma bweni lao ni baadhi tu ya visa vinavyoashiria utundu na ukosefu wa maadili vinavyozidi kushuhudiwa katika shule nyingi za humu nchini. Mwandishi wetu wa eneo la Magharibi Robert Wanyonyi ameangazia kwa kina tathmini kuhusu swala hili na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Haya ni mabaki yalilokuwa bweni la shule ya upili ya Givole katika eneo la wakilishi bunge la Hamisi katika kaunti ya Vihiga. Kulingana na taarifa ya mkuu wa shule Bi Jocelyn Isigi, huenda watu wasiojulikana kutoka nje ndio waliohusika na kisa hiki cha moto.
Wanafunzi hawakusababisha huo moto. Shule yangu nime fence na mabati, have given it tight security.
Licha ya madai ya mkuu huyu wa shule kukinzana na yale ya mwenyekiti wa halmashauri ya usimamizi wa shule aliyedai wanafunzi kuwahi kuandika barua ya malalamiko kadhaa wiki jana, Isigi ameshikilia msimamo wake.
Kule nyuma ya bweni tumegundua ya kwamba kuna mtu aling'ang'ana kuingia ndani ya shule, akasukuma bati likasukumika na akafinya hata hizo waya, na hapo ndipo moto ulianzia. Kwa hivyo jinsi mambo yalivyo, wanafunzi hawakuhusika katika kuchoma shule.
Barua hiyo inadaiwa kuandikwa na kusukumwa chini ya mlango wa afisi ya mwalimu mkuu wakati alipokuwa anahudhuria kongamano la kitaifa la walimu wakuu mjini Mombasa. Ni tukio ambalo limewaacha wakazi wengi wakiwa wazazi katika shule hiyo kutoa maoni tofauti.
Lazima tujitahidi sana tujue ya kwamba shule zetu ziko ngangari kwa security na masomo. Masomo imekosekana shuleni, ndio maana watoto wanavuta bangi, wanaanza kuchoma mashule.
Kitu yenye tungesaidiana na walimu, tungekaa walimu, watoto, tuone suluhu. Juu tumeanza kushangaa.
Principal wamekataa kuallow wazazi kuletea watoto chakula siku ya, yani mtoto kubeba chakula alikuwa anabebanga kuja nayo kwa shule. Sasa inafanya inachangia watoto hata siku ya shule chakula, mtoto akiona chakula ni kidogo, ni pengine kantini imefunguliwa kwa shule, niyo kantini ya principal ama ni ya mtu fulani wa ukoo ya principal, wanaamua kuichoma shule.
Naye katibu katika wizara ya leba Bi Hadija Kasochon amewashauri wanafunzi kuzingatia nidhamu kama njia mojawapo ya kupunguza visa vya migomo vinavyozidi kukithiri katika shule nyingi nchini. Ni kisa cha hivi punde zaidi miongoni mwa visa vingine ambavyo vimekumba sekta ya elimu katika taifa hili, na ni swala ambalo linawapa changamoto washikadau katika sekta ya elimu, wengi ambao kwa sasa ni sharti watafute suluhu la tatizo hili. Robert Wanyonyi, KTN Leo, katika kaunti ya Vihiga.
Tukiingilia sasa masuala ya afya ni kwamba zaidi ya wagonjwa 60 wametibiwa ugonjwa wa kimeta katika kijiji cha Lengenet, eneo bunge la Rongai. Wakazi wa eneo hilo walikula nyama ambayo ilikuwa na ugonjwa wa kimeta. Mwanahabari wetu Victor Ugale ameangazia taarifa hiyo na kutuletea taarifa ifuatayo.
Wagonjwa wanazidi kupokea matibabu katika zahanati ya Lengenet eneo bunge la Rongai baada ya kula nyama iliyokuwa na ugonjwa wa kimeta. Kwa mujibu wa mtabibu mkuu Khalid Kibet, wagonjwa wa kimeta walianza kuja hospitalini siku ya Jumatatu, huku watu watatu wakionyesha dalili za juu zaidi za ugonjwa huo. Kati ya 65 waliotibiwa, 15 ni watoto.
They had eaten carcass, the carcass of a cow that had not been inspected. It was just slaughtered at home, and I understand there were several carcasses. So on realizing that, we immediately commenced public awareness. We alerted the public health officer who visited the area on a fact-finding mission.
Tunawasili kijiji cha Tumaini ambapo wagonjwa wengi wanaishi. Tunaelezewa kuwa miezi miwili iliyopita kuna watu waliokodisha shamba kuwalisha mifugo wao, na wakaazi wanaonelea ugonjwa huo huenda ulisambazwa na mifugo hao kabla waondoke kijijini humo.
Neighbors pia kuna wenye wamepoteza. So around hapa I think kama more than 11 cows hapo. Yeah. So wenye hao wengine ni wenye walirudi makwao because
Katika pitapita zetu tunakutana na Eliud Kiplagat ambaye kati ya ng'ombe 15 walioaga dunia, watatu walikuwa wake.
Mimi hata sikukula kitambo, ilikuwa nataka kula, wala wakafika kutoka Nakuru, wengine wakaanza kugonjeka. Sasa mimi sikukula hata. Na ilikuwa karibu kidogo tu, ilikuwa karibu na kule. Na uligusa, si ilikuwa na Nimegusa, niligusa, nilibeba.
We really know ya kwamba kuna kitu ambayo ilikuwa imefanyika namna hiyo, because we have been advising people, ng'ombe ikikufa lazima ishikwe. Watu ambao wana ng'ombe ambao watu wanastahili wakule ni ile ambayo imepimwa na daktari, inapatikana kwa butchery, sio ile ambayo inakufa kufa kwa kijiji.
Anthrax ni ugonjwa ambao huathiri mifugo sana sana na huambukizwa kupitia kuguzana kwa ngozi za wanyama. Tayari maafisa wa kaunti ya Nakuru wa mifugo wameanza kampeni za kuwachanja mifugo kando na kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa huo. Wakazi wa kijiji cha Tumaini wanazidi kupokea matibabu katika zahanati hii ya Lengenet, lakini kufikia sasa haijabainika idadi kamili ya waliopata ugonjwa huo, kwani athari za ugonjwa huo zinaweza zikakaa mwilini hadi zaidi ya miezi miwili. Victor Ogale, KTN News, Lengenet, Rongai.
Na mtazamaji, muda si muda tutarejea na taarifa zaidi yakiwemo makala uyapendayo ya Mirindimo, lakini pia studioni leo nina wanariadha wawili ambapo leo tunaangazia kwa kina uwekezaji hasa kwa wanariadha na ushauri ambao wanaupata katika uwekezaji. Mtazamaji, ningetaka tupate picha za hao wanariadha tajika ambao wako studioni hii leo, ambao wote walikuwa katika riadha katika kipindi kimoja kati ya mwaka 1990 na mwaka 1998. Kando yangu ni Moses Kiptanui ambaye ni mwanariadha tajika, kila mmoja anamfahamu humo nchini, na Anthony Kipruto ambaye pia alishinda medali nyingi, unamwona anazo shingoni na nyingine hizi tuzo hapa mbele yetu mtazamaji ni zake pia. Je, mambo yalikwenda vipi baada ya yeye kushinda medali hizo? Mbona akajipata katika hali aliyoko kwayo kwa sasa, ambapo anasema kwamba anaishi maisha ya uchochole? Nini ambacho kilifanyika baada ya yeye kupata pesa zote hizi, kushinda medali zote hizi na kufanya Kenya kujivunia? Nini kilichokwenda mrama? Na Kiptanui atakuwa akitueleza nini ambacho kinastahili kufanywa ili kuwasaidia wale wanariadha wa humu nchini, hasa sasa ambapo wanajitayarisha kuelekea kule Rio nchini Brazil kwa mashindano ya Olimpiki. Watakaporudi baadhi yao watakuwa wamepata pesa. Je, nini ambacho kinastahili kufanywa ili wakirudi nchini waendelee bado kujivunia kwa zile nafasi ambazo watazipata? Hayo na mengine mengi ni katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki. Wapo una lolote ambalo ushauri ambao ungetaka kuutoa kwa wale wanariadha wetu, tuelekezee maoni yako na ushauri wako kupitia nambari 22155. Unaweza pia kutufikia kupitia mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu au @KTN News, au pia unaweza kuwasiliana nasi pia kupitia mitandao ya Facebook na tutasoma maoni yako. Usiende mbali.
I've looked at the body and I can.
Na mtazamaji, tunakukaribisha tena tukiwa tunakuletea taarifa za Dira ya Wiki kutoka hoteli ya Boma Inn, kaunti ya Uasin Gishu. Sasa tuangazie yale makala uyapendayo ya kila juma ya Mirindimo, ambapo katika Mirindimo wahusika mbalimbali walijipa raha wenyewe, huku naibu rais William Ruto akimkejeli seneta wa Bungoma Moses Wetangula. Wakati huo huo, mwakilishi wa kike kaunti ya Kilifi Aisha Jumwa siku hizi ni msanii wa nyimbo za kizazi cha sasa. Mwanahabari wetu Paul Nabiswa anaangazia mengi zaidi katika makala yetu ya Mirindimo.
Niko njaa siwezi karanga, ohe ae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu ya kitawala.
Ni msanii Aisha Jumwa baada ya kupata uhuru wake, lakini kabla ya hapo Aisha, jinsi anavyoitwa na wengine kuwa Simba Jike, alikuwa katika kwapa ama pengine himaya ya baba, na simulizi za kizuizini ni nyingi tu.
Nimekuta magari ya polisi karibu 20 ambayo inapiga chwi chwi kwe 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 kwe. Sema jamani, nimeiba mali ya nani?
Wakati CORD wakiogelea katika siasa za Malindi, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa akijipa raha nchini Botswana. Macho tu kwa makaribisho haya. Naibu wake William Ruto alikuwa akimpa kisomo Seneta Moses Wetangula.
Na unajua hiyo karata mimi nilijaribu.